Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, mimi ndugu yenu Abu Abdurrahman kutoka Tanzania. Napenda kuwakaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika kuangalizia makosa yaliyomo katika kitabu Tauhid, kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, sehemu ya pili. Na makosa yenyewe ni pale ambapo alipoamua mtunzi wa kitabu hichi kuamua kustadili ndani yake na hadithi ambazo zinatuhumiwa kuwa ni hadithu maudhui, yani hadithi za uongo. Na katika sehemu ya mwanzo tulitaja hadithi moja ambayo kwa mujibu wa wanachuoni wa jarh na taadili wameihukumu kwamba hadithi hiyo ni maudhui, yani ni maneno ambayo yametengenezwa ni ya uongo, akapewa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo insha Allahu taala tutataja hadithi moja ambayo kwa mujibu wa wanachuoni wa jarh na taadili wanaihukumu hadithi hiyo kwamba ni hadithun maudhu'in, yani hadithi ya uongo. Nayo ni hadithi ya nambari 163 ndani ya kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdi al-Wahhab. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdi al-Wahhab akinukuu hadithi Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, qala Abu Dharr radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mal kursiyyu fil arshi illa kahalaqatin min hadidin ulqiyat bayna dhahri falatin min al-ard. Mal kursiyyu fil arshi illa kahalaqatin min hadidin ulqiyat bayna dhahri falatin min al-ard. Hii ndio sigha ambayo aliyoinukuu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ndani ya kitabu chake. Sasa hadithi hii kwa sigha hii ambayo yeye aliyoielezea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ndani ya kitabu chake kitabu Tauhidi, sigha hii haipo katika vitabu vya wanachuoni wa hadithi, na hii ni tabia yake. Ni moja katika sifa zake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kunasibisha hadithi kwenye masadiri ambazo hadithi hiyo haipatikani, lakini pia ana tabia nyingine ya kuongeza maneno katika sigha za hadithi. Mfano tu katika hadithi hii tuliyoisoma aliposema malkursiyu fil arshi illa kahalaqatin min hadidin ulqiyat baina dhahri falatin min al-ard. Kalimatu min al-ardi kwa mujibu wa takhrij aliyoifanya As-Sayyid Al-Hasan ibn Ali Saqaf radiyallahu anhu anasema wa lafdhu min al-ardi ziyadatun min ash-shaykh haythu annahu yamilu liziyadati fi riwayat. Anasema sigha hii ya min al-ardi katika hadithi hii anasema ni ziada ambayo yeye shekhe ameizidisha. Shekhe huyu tabia yake anapenda kumili katika kuzidisha matamko katika hadithi ambayo hayamo katika sigha za hadithi. Hasa cha ajabu kwa mawahabi kumtanguliza shekhe kama huyu na kumfanya kwamba yeye ndiyo mwega, kwamba anafuatwa kwa kila jambo, alafu tabia yake na sifa yake ndiyo hii ya kuongeza maneno katika hadithi, lakini pia kutaja hadithi katika masadiri ambazo hadithi hizo hazipatikani. Vipi mtu anamtegemee? Vipi ataaminika shekhe kama huyu kuweza kumchukua shekhe kwake yeye dini na kuweza kuifanyia kazi sheria yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu ambaye ana sifa kama hizi ambazo tulizoziona? Na hii ni katika moja katika sifa ya uongo, kuchukua sigha ambayo haipo na kuitia ndani ya sigha ya hadithi. Sasa mimi sifahamu, sijui kwamba sigha hii ameipata wapi, katika kitabu gani shekhe huyu Sheikh Muhammad ibn Abdi al-Wahhab. Na ama sigha ambayo niliyoikuta mimi katika vitabu vya hadithi ni kama hii ambayo inayofuata, ijapokuwa nayo bado inatuhumiwa na wanachuoni wa jarh na taadili katika hali ya ni hadithi ambayo ni maudhui, hadithi ambayo nayo pia hadithi hiyo hiyo ya Abi Dharr. Anasema hadathana al-Walid hadathana Abu Tahir hadathana Ibrahim ibn Hisham ibn Yahya ad-Dimashqi hadathani abi an jaddi an Abi Idrisa al-Khawlani an Abi Dharr radiyallahu anhu qala dakhaltu al-masjida fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jalisun wahdahu faqala ya Aba Dharr ma as-samawati as-sab'u 'inda al-kursiyyi illa kahalaqatin mulqatun bi ardin falatin wa fadlu al-'arshi 'ala al-kursiyyi ka fadli al-falati 'ala al-halaqa. Hii ndio sigha ambayo mimi nilikuta katika vitabu vya wanachuoni wa hadithi. Hadithi hii ameipokea Imamu Abu Sheikhi kwenye kitabu chake alichokiita Al-Uzma juzu ya pili ukurasa wa 648. Pia hadithi hii amepokea Imamu Tabari kwenye tafsiri yake ya juzu ya 5 ukurasa wa 399 kwa tahqiqi Ahmad Muhammad Shakir. Anasema kwenye sanadi ya hadithi hii kuna rawi anaitwa Ibrahim ibn Hisham ibn Yahya ad-Dimashqi. Anasema bwana huyu anatuhumiwa Na Ibnu Abi Hatimi kwenye kitabu chake alichokiita Al-Jarh wa Ta'dil, tarjuma ya 469, juzuu ya pili, kurasa wa 143, anasema amemsikia Abu Zur'a akisema adhunnuhu lam yatlubu al-ilma wa huwa kadhab. Yani Abu Zur'a anasema kumhusu Ibrahim ibn Hisham ya kwamba na wasiwasi bwana huyu hakusoma, lakini na pia ni mmoja ya waongo ambao wanatengeneza hadithi wenyewe. Haya maneno ya Abu Zur'a. Lakini pia akaendelea kumalizia Ibn Abi Hatimi kwa kuelezea sifa za bwana huyu, akasema qala Abdurrahman dhakartu li Ali ibn Husaini ibn al-Junaidi ba'd hadha al-kalami an abi faqala sadaqa Abu Hatimi yanbaghi an la yuhaddath anhu. Anasema Abdurrahman, mimi nilimtajia au nilimtaja bwana huyu kwa Ali ibn Husaini ibn Junaid na kumwelezea maneno aliyosema baba yangu kumhusu muongo huyu, yani akusudiwa Ibrahim ibn Hisham. Sheikh Ali akasema amesema kweli baba yako, na inatakiwa watu wasisimulie hadithi zake, yani kuhusu hadithi ambazo zipokea Ibrahim ibn Hisham Dimashqi kwamba asisimuliwe hadithi zake sababu ni mtu ambaye ana sifa ya uongo. Lakini pia al-Imam Adh-Dhahabi radiyallahu ta'ala anhu anasema katika kitabu chake alichokiita Mizanu al-I'tidali fi Naqdi ar-Rijal, Mizanu al-I'tidali fi Naqdi ar-Rijal, anasema waqala Ibn al-Jawzi qala Abu Zur'a kadhabun, huyu bwana huyu nani? Ni muongo. Inani Ibrahim ibn Hisham. Hadithi hii pia ameipokea Imamu Al-Haythami katika kitabu chake Mawari Dham'an ila Zawaid ibn Hibbani katika safha ya 53 mpaka 54, anasema qultu fihi Ibrahim ibn Hisham ibn Yahya al-Ghassani qala Abu Hatim wa ghayruhu kadhab. Kwa mimi nilisema ndani ya sanadi hii hadithi yumo Ibrahimu ibn Hisham ibn Yahya al-Ghassani, amesema Abu Hatimi na asiyekuwa yeye kwamba huyu bwana ni mwenye sifa ya uongo. Lakini pia vile vile amepokea hadithi hii Al-Hafidhu Az-Zailai katika kitabu chake chokiita Takhrijul Ahadithi wal Athari Alwaqi'ati fi Tafsiri Al-Kashafi Lizamakhshari, juzu ya kwanza safha ya 389 mpaka 391. Waqala waqad khalafa Ibn Hibban fi hadha alhadithi Abu al-Faraj Ibn Jawzi, kwamba amemkhalifu Ibn Hibban kumkhalifu Imam Abu al-Faraj Ibn Jawzi kwa kusema kwamba yeye hadithi hii ni sahihi. Ama Imam Abu al-Faraj al-Jawzi faawradahu fi kitabihi al-Mawdu'at, yeye hadithi hii ameipokea na kuitaja ndani ya kitabu chake cha Al-Mawdu'at. Wa attahama bihi Ibrahim Ibn Hisham, naye pia amemtuhumu huyo huyo Ibrahim Ibn Hisham kwamba ana sifa za uongo. Kwa hadithi hiyo akaitena na kitabu chake cha Al-Mawdu'at. Sheikh anasema wala shaka annahu takallama fihi a'immatul jarh wa ta'dili min ajli hadha alhadith, kwamba hapana shaka yote ya kwamba wamezungumza wanachuoni wa jarh na ta'dili kumhusu bwana huyu Ibrahimu kutokana na hadithi hii ambayo yeye aliyoisimulia. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, sasa nikifungia mazungumzo yangu ndugu zangu wa Kiislamu, kitabu hichi kitabu Tauhid ambacho tunaambiwa ni kitabu muhimu sana, watu wakisome, watu wakifanyie kazi kitabu hichi ambacho tunaona ndani yake pana ahadithi nyingi ambazo ni maudhuati. Hii ni hadithi ya 163 ambayo tulioisoma leo ambayo ni hadithi maudhui. Sasa imani yetu ya Kiislamu tunaijenga katika hadithi ambazo ni maudhu. Vipi tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani ya Kiislamu? Na hii ni hadithi ya pili katika mtiririko wa hadithi zetu ya kuelezea ahadithu maudhu, na bado tuendelea kuzitaja hadithi hizo ili kuweza kuwafahamisha Waislamu kwamba ikiwa ndani ya kitabu hichi kuna hadithi maudhui, maana kitabu hicho hakifai kuchukua ni kitabu cha tauhidi, hususan mtu mwenyewe aliyeandika kitabu hicho anazua maneno ambayo sio, anaongeza katika hadithi maneno ambayo hayamo, kiasi ambacho kitabu hichi hakina maana wala hakina faida mbele ya Waislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.